Habari za mchana jamani. Karibuni sana kwenye mkutano wetu ambao kama ambavyo tumetoa taarifa jana mliona jambo kubwa la wanawake. Lakini jambo kubwa la wanawake ni nini? Basi leo tutakwenda kufahamu. Wiki hii tutapokea ugeni wa timu kutoka mataifa takriban matatu hivi ambako itachanganyika pamoja na taifa la Tanzania kwa maana ya kwamba kuwa sasa mataifa manne, ambako ni kawaida ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF tumekuwa na utaratibu katika timu zetu za taifa kuwa tunacheza katika mechi mbalimbali za kukutanisha mataifa tofauti. Lakini sasa jambo kubwa lipo kwa upande wa wanawake ambako wiki hii timu za South Sudan, Seychelles pamoja na Mali zitakuja nchini kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, ambako tayari timu hizo zimekwisha anza kuwasili, ambako timu ya Mali wenyewe kundi la kwanza tayari limekwisha ingia, lakini pia vile vile kundi la pili nataraji kuingia baadaye leo. Timu nyingine ambazo zimebaki kwa maana ya Seychelles pamoja na South Sudan wenyewe pia watawasili hii leo. Timu ya taifa ya Tanzania kwa wanawake Twiga Stars wenyewe tayari wamekwisha ingia kambini kwa ajili ya michezo hiyo. Na michezo itafanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa Mei pamoja na tarehe 31 ya mwezi huu wa Mei, kwa maana kwamba takriban siku tatu hivi ambazo zitakuwa kwa ajili ya michezo hiyo ya kirafiki ya kimataifa kwa timu hizo ambazo nimezitaja. Michezo itafanyika Azam Complex Chamazi, na kwa siku zitakuwa zinachezwa mechi mbili. Saa 10 itakuwa ni mchezo wa kwanza na saa 1 za usiku itakuwa ni mchezo wa pili wa kukamilisha katika siku hiyo. Na kama nilivyosema kwamba timu zikiwa tayari zimekwishaanza kuwasili na michezo hiyo haitakuwa na kiingilio, kwa maana kwamba kila Mtanzania atapata nafasi ya kuweza kuingia na kushuhudia michezo hiyo ambayo itachezwa katika siku hizo. Tanzania wenyewe wanataraji kucheza michezo dhidi ya South Sudan na dhidi ya timu ya taifa ya Mali. Hizo ndo mechi ambazo Tanzania itacheza, lakini kila timu ambayo itafika Tanzania itacheza michezo miwili. Na kwa upande wa timu ya Seychelles wenyewe watacheza dhidi ya Mali na watacheza dhidi ya South Sudan. Halikadhalika South Sudan nao watacheza dhidi ya Tanzania na vile vile watacheza dhidi ya Seychelles. Kwa hiyo utaona kwamba hapo kila timu inapata hiyo michezo miwili. Mali wanacheza na Tanzania na wanacheza na Seychelles. Waamuzi ambao watachezesha michezo hii ni waamuzi ambao wana beji za FIFA na ni waamuzi kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo watapata nafasi ya kuweza kuchezesha mashindano hayo ambayo yanakutanisha mataifa hayo manne ndani ya ardhi ya Tanzania. Na ndio maana tumekuwa tukisema kwamba ni jambo kubwa kwa wanawake, na leo sote tunashuhudia kwamba mataifa manne yanakutana pamoja katika ardhi ya Tanzania. Maandalizi yote yanakwenda vizuri kabisa, na ndio maana tayari kuna maafisa mbalimbali ambao wanaendelea kuzipokea timu pamoja na protokoli nyingine kuelekea kwenye michezo hiyo, lakini taratibu nyingine za kimchezo nazo pia vile vile ziko vizuri kabisa. Timu yetu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars wenyewe walikwisha ingia kambini takriban siku mbili zilizopita na wakiwa wanaendelea na maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo pia kwa namna moja ama nyingine kila timu itatumia kwa ajili ya maandalizi yake binafsi ya kikosi. Nafahamu kwamba Tanzania pia tunakabiliwa na mashindano mbalimbali, kwa hivyo kocha wa kikosi hicho atatumia michezo hiyo pia kuendelea kuboresha kikosi na kuendelea kuimarisha kikosi kwa upande wetu kwa timu za Tanzania. Kwa hivyo ni waombe wa Tanzania tuweze kujitokeza katika michezo hii ambayo itachezwa pale Azam Complex Chamazi, ambayo haitakuwa na kiingilio.
Kwa hiyo kuanzia saa 10 unapoingia uwanjani, maanake utashuhudia mchezo wa kwanza saa 10, na baada ya mchezo huo saa 1 unafuata mchezo mwingine wa pili. Kwa hiyo utaona ni burudani pia ambazo zimepelekwa pale Azam Complex Chamazi. Lakini pia vile vile kwa upande wa soka la wanawake, sote ni mashuhuda kwamba limekuwa likipiga hatua kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, na unapoona mataifa kama Mali, Seychelles, lakini pia vile vile South Sudan wanakubali kuja kucheza katika michezo kama hiyo, manake unaona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kipo katika soka la wanawake. Kwa hiyo nawaomba wa Tanzania tuunge mkono michezo hii ya kirafiki, tujitokeze kwa ajili ya kutoa support kwa timu yetu ya nyumbani, lakini pia na kwa hizo timu nyingine ambazo tutashuhudia ushindani wa aina yake kutoka kwa timu hizo ambazo zinakuja. Kwa nini timu hizo? TFF tulifanya mazungumzo na mataifa mbalimbali ili kuweza kupata nafasi ya wao kuweza kuja na tucheze michezo hiyo ya kirafiki. Kwa hiyo hayo ni mataifa ambayo yalikubali kwa haraka na tukafanya makubaliano hayo, na mwisho wa siku tukafikia mwafaka wa timu hizo kuweza kuja na kucheza michezo hiyo ya kirafiki. Na wakati mwingine unaona kwamba inaweza ikawa ngumu pengine kulipata taifa fulani ama taifa fulani, lakini unapopata mataifa kama hivi, mataifa matatu mengine ukijumlisha na Tanzania mataifa manne yanakutana katika sehemu moja na yanaweza kucheza michezo hiyo ya kirafiki, manake ni kwamba ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo TFF inaendelea kuvifanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kupiga hatua katika mpira wa miguu, lakini hususan pia katika mpira wa miguu wa wanawake, kwa sababu bado tuna kiu ya kuona kwamba tunaendelea kufika mbali zaidi licha ya hatua ambazo tayari tumeendelea kuzipiga, lakini bado tunataka kusogea mbali zaidi katika ngazi tofauti katika upande huo wa soka la wanawake. Ndugu zangu waandishi wa habari, bado pia kwa namna moja ama nyingine tunawategemea katika masuala haya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mara zote mmekuwa mkifanya, basi naamini kwamba jambo hili kubwa kwa upande wa wanawake pia nalo tutalichukua na kuendelea kuhakikisha kwamba soka la wanawake nalo linaendelea kupiga hatua zaidi na zaidi na hatimaye kufika kule ambako kila mmoja ni kiu yake kuweza kuona kwamba jambo hilo linaweza likafanikiwa. Baada ya kusema hayo, nikaribishe maswali kama yapo ama ufafanuzi kama utakuwa unahitajika.
Asante. Mimi naitwa Sostene Mgogo na natoka Ayoma Media. Swali langu ni kwamba ni mechi za kirafiki lakini ambazo zimekaa kwenye mfumo kama tournament fulani na watu wanatoka kwenye mataifa mbalimbali. Labda kutakuwa na zawadi ambazo watazipigania siku za mwisho au zitaishia kubaki kwa mechi za kirafiki?
Kama ambavyo nimesema kwamba hii ni michezo ya kirafiki, na ndio maana unaona kwamba kila timu inapata nafasi ya kucheza michezo miwili, lakini mataifa yako manne. Maanake kuna taifa moja halitacheza na taifa hili au taifa lingine halitacheza na taifa lingine. Lakini kwa leo tupo kwa ajili ya kutangaza kuhusiana na michezo hiyo ambayo itachezwa tarehe 29 na tarehe 31 na kuzitaja timu ambazo zitashiriki katika michezo hiyo ya kirafiki ambayo tayari tumekwisha sema pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo bado tuna siku ya kesho kuelekea katika michezo hiyo ya kwanza ya tarehe 29. Kwa hiyo bado kuna mambo mengine tutakuja kuwaambia zaidi, lakini pia tutakuwa na timu zenyewe ambazo zitakuwa zinacheza sasa katika michezo hiyo ya kirafiki. Swali lingine? Ito kwenye kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars, kwa maana wanaocheza nje tayari wameendelea kuripoti kama ambavyo kikosi tulivyo kitangaza, kwa maana wachezaji wale ambao wanacheza nje, lakini alikadhalika wanaocheza ndani pia vile vile tayari wamekwisha ripoti kambini. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka tunakwenda kucheza mchezo wa kwanza, basi tutakuwa na idadi hiyo ambayo imetimia kwa wachezaji wote ambao wameitwa. Siku za michezo hiyo ni tarehe 29 na tarehe 31 Ambazo katika siku zote timu zote zitakuwa zipo uwanjani, kwa maana ya tarehe 29 kuna michezo ambayo inachezwa, timu zote zitakuwepo uwanjani. Tarehe 31 alkadhalika, na ndio maana nikasema kwamba Tanzania itacheza na South Sudan na itacheza na Mali, kwa maana kwamba 29 na 30. Kwa hiyo 29 lazima iwe na mchezo na tarehe 30 lazima pia iwe na mchezo. Muda si mrefu tutatoa ratiba nzima ya nani anacheza saa ngapi, nani anacheza wakati gani na anacheza na nani katika mchezo wa kwanza tarehe 29, lakini pia katika mchezo wa pili wa tarehe 31. Baada ya mkutano huu na nyinyi waandishi wa habari, ratiba hiyo itakuwa iko tayari na tutaweza kushare nanyi, lakini pia vile vile kupitia kwenye platform zetu mbalimbali za TFF, Tan Football, pia vile vile tunaweza kuipata ratiba hiyo katika michezo ya siku husika. Kwa ajili ya jambo kubwa la wanawake, naomba tukae hapa kwenye jambo kubwa la wanawake na mambo mengine ya TFF tutayazungumza katika mikutano mingine. TFF ina mambo mengi sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumewaita hapa ni kuhusiana na jambo kubwa la wanawake. Baada ya jambo kubwa la wanawake, kuna vitu vingine ambavyo vinafuata ambavyo navyo vitapata nafasi yake ya kuweza kuvizungumza kwa ukubwa wake. Tarehe 29 na tarehe 31, lakini pia tutawapa utaratibu wa kuzungumza na timu hizi ambazo zinawasili leo zote, kwa maana kwamba kesho tutaona namna gani ambavyo waandishi wa habari mnaweza kupata nafasi ya kuzungumza na makocha, lakini pia wachezaji kutoka katika timu hizi zote, kwa maana Tanzania, Seychelles, South Sudan pamoja na timu ya Mali.